Kama hivyo kuongeza kocha msaidizi ni miongoni mwa vitu ambavyo vinaonekana kabisa kwamba kuna mabadiliko ambayo ukiangalia performance ya timu ya Yanga na mechi mbili zilizopita unaona kabisa kwamba kwa leo kuna kitu cha ziada kimefanyika. Ndio sababu achilia mbali ya magoli matatu waliofunga, lakini chances tu walizo create zaidi ya nafasi tano wame create ambazo zilikuwa ni clear chance ambazo wangeweza kufunga. Kwa hiyo moja kati ya criteria ambayo inatumika kuthibitisha kwamba kuna kazi imefanyika.
Kipindi cha kwanza tumeona wakihaso sana kwa sababu pia wamepata nafasi.
Yeah.
Unafikiri nini ambacho kilikuwa tofauti na ukilinganisha na kipindi cha pili?
Of course ukiangalia pale kwa mfano kama kwenye final decision, yani kwenye right decision, kwenye final third, nafasi walizotengeneza kipindi cha kwanza, umeona kabisa kwamba unatoka mpira na movement ya mpira ni unaona kabisa kuanzia katikati kwenda kwenye final third, kwenye mwisho pale kwenye kumalizia, decision ya kumalizia ndio ilikuwa inakosekana, lakini inaonekana baada ya kwenda half time kuna kitu kocha akakiongeza, achia mbali ba substitution aliyofanya, kuna kitu kocha akakiongeza. Hata ukiangalia magoli yaliyofungwa unaona kabisa kwamba kuna kitu kocha amekiongeza, na hasa utulivu kwenye final third. Hata aina ya magoli ambayo waliofunga, kwa mfano goli aliyofunga Mudathiri, unaona kabisa kwamba movement ambayo aliyopita nayo Pacome, ile utulivu aliokuwa nao ni miongoni mwa vitu ambavyo vinathibitisha kwamba kocha kuna kitu amekifanya ambacho kimeongeza decision kwenye final third.
Sawa, kwa timu hizi kubwa huwa zinapitia wakati mgumu kuna wakati mwingine, lakini kuna zingine ambazo zinashindwa kukaa kwa muda mrefu sana zikipitia kipindi kigumu. Yanga imekuwa na muda mfupi sana ambao wamepitia kipindi kigumu, lakini tumeona kama wamewahi sana kuinuka. Pengine labda ni kocha urejeo wa huyu kocha ambaye amekuja, ama kuna kitu gani au ukubwa wake?
Kikubwa unajua timu hizi Simba na Yanga, moja kati ya kitu ambacho huwa kinapelekea hata wachezaji au benchi la ufundi kuwa yani kutatua changamoto ni mahitaji ya mashabiki. Washabiki siku zote wanataka ushindi tu, wanataka ushindi tu, kitu ambacho huwa kinasukuma, yani kinapeleka msukumo sio tu kwa wachezaji bali hata kwa viongozi. Kama unaona maamuzi ambayo yanafanyika hadi hayo technical bench, kwa mfano kamati ya ufundi iliyokaa ikafanya analysis na kuweza kupeleka hiyo solution ambayo imeonekana imeweza kufanya kazi. Kwa hiyo kikubwa, wa kwanza ambao wana msukumo mkubwa sana kwa vilabu hivi vya Yanga na Simba, kwanza ni mashabiki, alafu baadaye ndio huwa kunakuwa na vitu vingine, lakini determination washabiki, ndio maana waga washabiki wanasema mshabiki ni mchezaji wa 12, ana mchango mkubwa sana kwenye kusukuma timu kuweza kutafuta matokeo chanya.